Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar Young African, mabingwa wa soka watetezi, uliweza kushuhudia msimu uliopita waliweza kutamba vizuri kabisa, Afrika nzima ikaweza kujua kwamba Yanga ni mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC Premier League. Raundi ya kwanza imeweza kumalizika Yanga akiwa kileleni, ukiweza kushuhudia akiwa pale juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, bado anaendelea kuweza kushikilia rekodi hiyo, na sasa hivi anaelekea kucheza mchezo mwingine dhidi ya Coastal Union ya kule Tanga, mchezo unaokwenda kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo Yanga anakuwa yupo nyumbani kikanuni. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa golikipa wa Yanga, si mwingine bali ni Djigui Diarra, screen protector, na huo unachagizwa na kocha ambaye anakuwa akiweza kumpatia mbinu za hapa na pale, si mwingine bali ni Brazil, moja kati ya makocha ambao wenye uwezo wa kutosha, wenye uzoefu wa kutosha, ndio huwa anampa mbinu Djigui Diarra, na ndio maana unaweza kumuona anakuwa bonge la golikipa, amekuwa kweli ni screen protector akiweza kulilinda goli lake vyema. Sasa kumekuwepo na taarifa kuhusiana na kocha huyo kuweza kurudi nyumbani kwao, huku wengi wakiweza kuanzisha vimaneno vya hapa na pale wakisema kwamba oh, Yanga wameweza kumtema kocha huyo, kocha ameweza kuomba kuondoka na nini. Sasa taarifa rasmi kufikie kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Dar Young African wameweza kufunguka juu ya kocha wao huyu ambaye jina lake kamili anafahamika kabisa kama Neo Milton Neovin, raia wa Brazil ambaye anahudumu pale kwenye klabu ya Dar Young African kama kocha wa magolikipa. Sasa taarifa ikufikia kwamba klabu ya Yanga leo hii mapema kabisa imeweza kutoa uthibitisho na kuweza kutoa taarifa ikiweza kuweka sawa ile jambo mnazungumzia kwamba kocha huyo ameweza kuomba kuondoka. Hapana, iko hivi, kocha huyo wa klabu ya Yanga ni kwamba Yanga wameweza kumpatia likizo ya mwezi mmoja kocha wa magolikipa Milton Neonivic, raia wa Brazil. Taarifa iliyotolewa na Yanga iliyothibitisha na mtendaji mkuu Andre Mtine imebainisha kuwa Neovin aliomba arejee Brazil kwenda kushughulikia matatizo ya kifamilia na atarudi nchini Januari 16, yani mwakani, kuendelea na majukumu yake. Taarifa hiyo inasema kwamba hivi, kama navyokusomea, inasema kwamba tumempa likizo ya mwezi mmoja kocha wetu Milton akashughulikia matatizo ya kifamilia yake. Tunatarajia atarejea nchini Januari 16, 2023 kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake, alisema CEO wa Yanga Andre Mtine. Neovin atakosa mchezo mitatu ya ligi kuu kuhitimu kwa mwaka 2022 pamoja na michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo inaanza kule Januari 1 ya 2023 kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo Milton anakosekana katika hiyo michezo ya Mapinduzi Cup kule, utaweza kumuona. Pia kuna michezo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambayo hii michezo imesalia sasa hivi, na ni mchezo huu wa Yanga dhidi ya Coastal Union, Yanga dhidi ya Azam na Yanga dhidi ya Mtibwa ni moja kati ya michezo ambayo ataweza kuikosa kocha huyo. Tuna imani kwamba anaweza kurejea kwenye kile ambacho kinachoitwa kwamba ni majukumu yake. Hiyo ndio taarifa rasmi. Achana hizo zingine, sehemu moja tutapopata taarifa sahihi ni hapa hapa Winner Media. Weka Komenti yako hapo, kisha unaweza ukabonyeza neno subscribe na alama.